Bwana asifiwe. Are you blessed this day? Nimesimama mbele zenu, naitwa Teacher Damaris, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ameendelea kunishangaza kila siku kwa maana hachoki. Hachoki na mimi, hachoki na sisi, anatupenda na anatujali. Ninafurahi siku ya leo kuwa PEFA Kasarani Church. Kwa nini? Because the Lord is doing a mighty thing amongst us. Can you feel it? Can you touch it? It is never going to be the same again. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuendelee kuwa mahali hapa, tumtumikie Bwana, tumngoje, na kwa kweli tutaona uaminifu wake. Kwa hivyo tutaingia katika neno la Mungu na ninajua tutabarikiwa pamoja. Siku ya leo nataka tuwaze ama tutafakari topic ambayo inaitwa "What shall I render to him?" What shall I render to him? Ama kwa Kiswahili, nimtolee nini? Bwana asifiwe. What shall I render to him? Ningetaka tusome katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 verse 22 to 29. Yohana mlango wa 6 mstari wa 22 hadi 29. Inasema, nitasoma kwa Kimombo. The following day, when the people which stood on the side of the sea saw that there was none other boat there, save that one whereinto his disciples were entered, and that Jesus went on with his disciples into the boat, but that his disciples were gone away alone. Howbeit there came other boats from Tiberias, near unto the place where they did eat bread after the Lord had given thanks. When the people therefore saw that Jesus was not there, neither his disciples, they also took shipping and came to Capernaum, where seeking Jesus. When they had found him on the other side of the sea, they said unto him, Rabbi, when camest thou here? Jesus answered them and said, Verily, verily, I say unto you, you seek me not, not because you saw the miracles, but because you did eat of loaves and were filled. He continued to say, Labor not for the meat which perisheth, but for that meat which endureth unto everlasting life, which the Son of Man shall give unto you, for him hath God the Father sealed. Then the people asked Jesus, verse 28, they said unto him, What shall we do that we might work the works of God? Jesus answered them and said unto them, This is the work of God, that you believe on whom he has sent. Bwana asifiwe. Praise the Lord. These people walikuwa wameona Yesu ameomba, actually alishukuru na wakapata mkate na samaki, wakala wakashiba. Na the next day wakamtafuta wakamkosa. Ikawa ya kwamba wakatafuta merikebu wakaenda kumtafuta Yesu, na walipompata wakamuuliza, ulikuja huku saa ngapi? Yesu naye akaangalia ndani yao, kwa sababu Mungu anaona roho zetu. Akawaambia, hamnitafuti hata kwa sababu ya miujiza niliyofanya, mnanitafuta kwa sababu mlikula na mkapata shibe. Bwana asifiwe. Those are the standards of human beings. Praise the Lord. Mahali ninaenda ni lazima nijue nitapata nini. Kweli, pahali ninaenda kazini kesho, nikijua nitarauka na mwisho wa mwezi sitapata mshahara, kweli nitaenda, nitatafuta kitu kingine cha kufanya. Bwana asifiwe. And because of that, sometimes we apply the human standards to God. Bwana asifiwe. Hawa watu wakati Yesu aliwaambia vile, wakamuuliza tufanye nini ili tuweze kutenda kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. What shall we do? Yaani wanaona ni lazima nifanye kitu ili niweze kumfurahisha huyu Mungu. Praise the Lord. And those are the standards of man. Kuna swali tunapenda kuuliza, what is in it for me?
Nikifanya haya yote unanielezea, nitafaidika na nini? Bwana asifiwe. Na wakati tunafanya yale, pia tunafikiria ili tuweze kumfurahisha Mungu ni lazima tufanye kitu. Bwana asifiwe. We almost get to a point where we want to trade with God. Bwana asifiwe. Tunataka tufanye biashara na Mungu, nifanye hivi na yeye afanye vile. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akawashangaza. Yesu akawaambia kazi ile Mungu anataka mfanye ni kazi moja tu. It is to believe in him who he has sent. Bwana asifiwe. Aliwaambia hakuna kitu mnaweza kumtolea Mungu. Think of it. Ni nini tunaweza kumpatia Mungu? Everything on earth and in heaven belongs to who? Ni nini hicho kikubwa tunaweza kumpatia Mungu? Neno la Mungu linasema hata tusipomsifu Mungu anaweza akainua mawe yakaweza kumpa yeye nini? Sifa. Praise the Lord. So what is it that we can render unto God? Bwana asifiwe. Ni nini nitamtolea huyu Mungu? Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Psalms, in the book of Psalms, chapter number 116, verse 12 to 14, kuna mtu alijiuliza yale maswali akasema, what shall I render unto the Lord for all his benefits towards me? I will take up the cup of salvation and call upon the name of the Lord. I will pay my vows unto the Lord now in the presence of all his people. Bwana asifiwe. Sio sisi peke yetu ambao tunaona yale Mungu anatutendea ni lazima nimlipe kwa sababu ya yale mambo. Bwana asifiwe. Kuna watu katika Biblia, David, a man after God's own heart, akafika mahali akasema ninataka kumjengea Mungu nyumba. Bwana asifiwe. Akaona the Ark of the Covenant, ile sanduku ya maagano ilikuwa haina mahali pa kukaa. Bwana asifiwe. And he had a very noble idea. Vile Mungu amenibariki, I am now a king, I am living in a palace, lakini Mungu hana nyumba ya kukaa. Bwana asifiwe. And he thought, for all that God has done for me, let me build a house for God. Bwana asifiwe. Those are our standards. Hiyo ni kiwango ya binadamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amenibariki hivi, wacha na mimi nimtendee kitu. Bwana asifiwe. And God surprised David. Praise the Lord. Hakukubali amjengee ile nyumba, na akamuuliza maswali magumu. Praise the Lord. Akamuuliza, from the days of your forefathers, the Ark of the Covenant has not lived in a temple. Bwana asifiwe. Have I complained? Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anamuuliza, nimenung'unika ya kwamba sina mahali pa kukaa. Praise God. Because those are our standards. Those are the standards of human beings. Bwana asifiwe. Yes, Mungu akamwambia, wewe hutanijengea nyumba. Akatuma nabii akamwelezea, kwa sababu you have been a man of war. Praise God. Remember, nani alikuwa anamshindania vita Daudi? Ni Mungu. Lakini kile kitu Mungu alikuwa anataka kwa Daudi, it is to set his people free. Bwana asifiwe. David was used by God to deliver his people. Praise God. When he thought that now I can go ahead because God has blessed me and I build a house for him, God told him, no, hapana, but your own son who will take after you will build my house. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hatazami mambo na kiwango chetu kama binadamu, anatumia kiwango kingine. Praise God. I have called you to deliver my people. I have not called you to go ahead and repay me. Bwana asifiwe. What can we render unto him this day? Tumtolee nini katika maisha yetu? Bwana asifiwe. One day when Jesus was walking on earth, akaenda kutembelea two sisters, that is Martha and Mary. Praise God. And one of the sisters akajishughulisha sana. Praise God. I mean, hata wewe ukipata mgeni kwa nyumba, si utajishughulisha? Angalau kachai, angalau kikombe cha maji. And Martha akajishughulisha sana.
Naye Mary akakaa chini akamsikiza nani? Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna mtu alikuwa anafanya makosa pale, si ndio? But Martha ikafika mahali akaona huyu sistangu, she's not helping me. Tungetaka tutayarishe kitu tuandalie Yesu na wanafunzi wake. Na akamwambia Jesus, kindly ask her to help me. Praise God. Kindly ask her to help me work for you. Bwana asifiwe. Mimi ninakutendea kazi. Mbona huyu sistangu hataki kufanya kazi, hataki kukuandalia maandalizi? Bwana asifiwe. But what did Jesus tell her? Martha, Martha, umejishughulisha na mambo mengi, but Mary has chosen the best thing. Bwana asifiwe. Akamwambia one thing is needful. Kijambo moja ndilo muhimu, na hilo ndilo Mary amechagua. Bwana asifiwe. How many times tumejishughulisha, nitafanya kazi ya Mungu, lakini kwa kweli tumesahau the one thing that God wants from us. Bwana asifiwe. What can we do to do the work of God? Praise the Lord. In the past few weeks tukafunzwa kuhusu serving God with gladness. Bwana asifiwe. What can we do to serve this God with gladness? Na tukaambiwa tena ya kwamba as far as it is day, praise the Lord, we need to do this work of God. Naye Mungu leo anatuambia, what do we need to do? We cannot pay him. Bwana asifiwe. We cannot repay God for what he does for us. But what is he telling us? The work of God is this, that you believe on him who he has sent. Bwana asifiwe. Katika ile Zaburi tumesoma, the psalmist alikuwa amepitia mambo mingi sana. Ukisoma kuanzia verse 1, he had gone through a lot of problems. Anasema ya kwamba Mungu alimtoa katika mikono ya kifo ama death. Psalmist anaenda anasema, ilifika mahali nikasema all men are liars, yani binadamu wote ni waongo. Unadhani alikuwa ameona mambo mangapi ili akasema watu wote ni waongo? Bwana asifiwe. Have you ever reached such a point in your life? Uko na shida lakini hakuna mtu ambaye unaweza mgeukia. Watu wote wamekuwa waongo. Bwana asifiwe. Lakini akafika mahali akasema, what shall I render unto the Lord for all his benefits? Praise the Lord. Akakumbuka ya kwamba wakati wote nimemuita Mungu amenisikia. Bwana asifiwe. Every time I have called upon Jehovah, every time I have relied on this God, he is not like a human being. Bwana asifiwe. Binadamu anaweza akachoshwa na wewe, binadamu anaweza akakuacha, but this God that we serve, praise the Lord, but this God that we serve, Bwana asifiwe. Binadamu hata anaweza kuwa amekupenda lakini hana ule uwezo. Bwana asifiwe. But this God, praise the Lord, our God is able to deliver us. Praise the Lord. So the psalmist akajirudia na akasema, what shall I render unto the Lord for all his benefits? Na akatujibu lile swali, na hilo swali ndilo nataka tujibu siku ya leo. Alitupatia mambo matatu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza alisema verse 13, I will take the cup of salvation. Nitainua kikombe cha wokovu. Bwana asifiwe. Nitainua kikombe cha wokovu. In the past, the word cup was used to signify God's punishment upon the people. Bwana asifiwe. Tunaweza soma katika kitabu cha Isaiah chapter 51 and verse 17. Sitakuambia ufungue, but I can read for you. Awake, awake, stand, O Jerusalem, which has drunk at the hand of the Lord cup of his fury. Thou hast drunken the dregs of the cup of trembling and wrung them out. Amkeni, amkeni, nyinyi ambao mmekunywa kikombe cha punishment. Bwana asifiwe, ama cha hasira za Mungu. Bwana asifiwe. The cup signified the punishment of God to his children and to his people. But then there comes a time when Jesus comes on earth. Bwana asifiwe. Jesus came on earth and he died for our sins. When he was preparing to go on the cross, at the Garden of Gethsemane, there is a prayer that Jesus prayed.
And it removed the cup of fury from our lives. Bwana asifiwe. In the book of Luke chapter 22 and verse 42. Kitabu cha Luka mlango wa 22 mstari wa 42. He prayed saying, "Father, if thou be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but yours be done." Bwana asifiwe. Ni kikombe kigani hicho Mungu Yesu alikuwa anauliza Mungu, niondolee? It is the cup of punishment. Praise God. For all have sinned and fallen short of the glory of God. Bwana asifiwe. Yesu alipoenda pale msalabani alichukua hukumu ambayo ilikuwa yetu. Praise God. The blood of Jesus on the cross, it was to set me free, it was to set you free. Praise God. Hili ndio kikombe Yesu alikuwa anasema niondolee Mungu hiki kikombe, lakini hakuondolewa. Bwana asifiwe. God gave him the grace to go through it. And so what happened? He exchanged our cup of fury with a cup of salvation. Bwana asifiwe. Sisi tumepewa kikombe cha wokovu. Praise God. We have a cup of salvation. Bwana asifiwe. Tumepewa wokovu wa Bwana, wokovu ambao una signify our sins are forgiven. Praise God. Wokovu ambao unaonyesha God's provision in our lives. Bwana asifiwe. We are no longer lost children, but we are children of the Most High God. Bwana asifiwe. Nitamtolea nini Bwana? Na what shall I render unto him? I will take up the cup of salvation. Bwana asifiwe. Nitainua kikombe cha wokovu, nitakipokea kile kikombe cha wokovu. Bwana asifiwe. The devil is not a young person, isn't it? Anaweza kututoa katika ule wema wa Mungu. Bwana asifiwe. He can take us away from God's grace. Praise the Lord. And so we have to take up our cup of salvation. We have to trust in God. Mungu ametupatia kile kikombe, lakini tusipokipokea, praise God, if you don't receive it, if you don't receive it, it is not just saying I will drink. Haijasema tu nitakunywa kikombe cha wokovu, nitakiinua. Bwana asifiwe, nitakichukua ama nitakipokea. Praise the Lord. We have to receive that cup of salvation from God. Bwana asifiwe. What shall I render unto God? Imagine Mungu hatuambii ya kwamba ninataka unipatie mali yako yote. Hatuambii vile. Anatuambia, what can you render unto me? I want you to receive more from me. Bwana asifiwe. Ametuponya, ametuokoa, na sasa anataka hata tuendelee kupokea zaidi kutoka kwake. In the book of Philippians chapter 2 and verse 12, Paul says, "Wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling." Bwana asifiwe. Hiki kikombe ambacho tumebadilishiwa, tukaondolewa hukumu, tukaondolewa kifo, tumekipokea. We have to take care of it. Praise the Lord. We have to work it out with fear and trembling. Bwana asifiwe. Haimaanishi tutetemeke na tukikuja hapa mbele ya madhabahu tunatetemeka, lakini inasema tukilinde. Bwana asifiwe. We walk in the ways of God. Praise the Lord. How can we repay this God? What can we render unto him apart from walking in his ways, church? Bwana asifiwe. Tumwamini, tutembee na yeye kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. We cannot repay God for what he has done for us. Hatuwezi tukamlipa Mungu. Mara nyingi tunafikiria nikitoa fungu langu la kumi nimemlipa Bwana. Bwana asifiwe. What can we pay God with? Kama amekubariki na mali, si pia amekubariki na uhai. What then can we give for the gift of life? Bwana asifiwe. We cannot repay God. Praise the Lord. The psalmist continues to say, I will take up the cup of salvation and call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Tutampatia nini Bwana? Tutamtolea nini? What shall I render unto him? I will call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe. Jambo la pili ambalo tunafaa kufanya, it is to call upon the name of the Lord. In the Hebrew language, the translation yenye imechukuliwa hilo neno, I will call upon the name of the Lord, inamaanisha call out, cry out or invoke. Bwana asifiwe. Ni kuita kwa nguvu, ni kumlilia na to invoke, kumuitia, kumlilia, kuanguka miguuni mwake na kumuomba. Bwana asifiwe. I will call upon the name of the Lord. Brethren, as much as tumepewa kikombe cha wokovu, and on the cross Jesus said it is finished, it does not mean that we do not go through hard times. Kweli ama uongo? It does not mean that we will not go through those hard times. But what will happen when you go through those hard times? You need to call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe. Do you know why God is so happy when we call upon his name? Because it shows that we depend on him. Bwana asifiwe. It shows that we rely on him. Praise God. It shows that we have a relationship with him ambayo tunaidhamini. Praise God. Kama leo mtoto wako angekuwa na shida na upate ya kwamba hajakuambia, ameenda akiambia jirani, oh, sina kitabu, sina school fees, tuliitishwa hii shule na sina, how would you feel? Hata unaweza kujidoubt kama mzazi, si ndio? Kwa nini awe na shida ya kitabu hajaniambia na ameenda akaambia jirani? Bwana asifiwe. And so the same thing, God expects us to call upon his name. Bwana asifiwe. When you're going through that tough time, call upon the name of the Lord. Aha, Romans chapter 10 verse 13. Warumi mlango wa 10 mstari wa 13. Inasema nini? For whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Same thing with Acts chapter 2 and verse 21. And it shall come to pass that whosoever shall call on the name of the Lord shall be saved. Bwana asifiwe. Why are we troubled? Why are we worried? Call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe. Just like the psalmist said, when I called upon the name of the Lord, he removed me from the pangs of death. Alinitoa kutoka kwa mikono ya kifo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unaona kifo na macho, unaweza kuwa unaona shida mingi, but call upon the name of this God. Praise the Lord. The problems that we go through will either take us closer to God or take us further away from God. Bwana asifiwe. Italingana na vile tutaziruhusu. Bwana asifiwe. Yale mambo unapitia leo inaweza ikakupeleka mbali na Mungu ama ikakusongesha karibu sana na Mungu. Bwana asifiwe. The choice is ours by what we determine to do. Call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wapendwa, let us call upon the name of the Lord for the sake of our country. Bwana asifiwe. Tunaona mambo inaharibika. Bwana asifiwe. Tunakaa hivi tunajiuliza tutaenda wapi politically, economically, kila mtu anasema shida. Have we called upon the name of this God? Bwana asifiwe. Tumuitie huyu Mungu. Watoto wetu jamani, tumlilie nani? Mungu. Bwana asifiwe. Yale mambo yote tunaona, zile shida tunaona, tumuitie huyu Mungu. And you know what? God might not come in the way that we are expecting him to come. Praise God, but he will surely come. Bwana asifiwe. Kwa hakika atakuja. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unangoja akuje na njia hii, lakini atapitia njia ingine. Lakini kwa ukweli, when we call upon the name of this God, he will answer us. Praise God. What shall we render unto God? What shall we render unto him? Bwana asifiwe. We shall take up the cup of salvation and call upon the name of God. Bwana asifiwe. Tukiinua kikombe chetu cha wokovu, tumkumbushe Mungu ni sisi wale ulifia msalabani, and now we are calling upon your name because we trust in you, because we have a relationship with you. Praise the Lord. Our God will answer us. Our God will hear us. Praise God. Aha, na psalmist anaendelea kusema, after calling upon the name of God, the third thing, I will pay my vows in the presence of all his people. Bwana asifiwe. Nitaweka nadhiri yangu na Mungu mbele ya watu wake. Bwana asifiwe. Nitaweka nadhiri yangu na Mungu. I will pay my vows in the presence of all his people. Bwana asifiwe. Wakati tuliokoka, when we took our cup of salvation, do you know that we made a vow to God? Bwana asifiwe. Tulisema ya kwamba I will walk in your ways from today henceforth. Bwana asifiwe. But along the way, we have met temptations. Praise the Lord. And we have thought, if I don't just give in a little bit, nisipo tu kubali kidogo, hapa naona nitakufa. Bwana asifiwe. Na tunakosa kuweka nadhiri yetu na Mungu. Bwana asifiwe. We have been tempted na tunafikiria hapa nisipofanya hivi nitakufa. Praise the Lord. Lakini huyu anatuambia, I will pay my vows, those vows that I made to God. Hata kama nitakuwa tempted, hata kama nitakuwa katika majaribu, nitakumbuka the vows that I made to God. Bwana asifiwe. Sometimes when we are crying unto God for something, tunaomba Mungu na tunamwambia Mungu, ukinifanyia hivi nitafanya hivi. Bwana asifiwe. We have all been there, right? Umekuwa katika ile shida, unasema tu Mungu, ukinifanyia hivi na mimi nitafanya vile. Bwana asifiwe. God, we do not owe God any debt for loving us. We do not owe God any debt kwa sababu ya kutufia msalabani. Ile kitu tu anataka ni tukubali wokovu wake. Lakini kama kuna vow, if there is a vow we made to God, kama kuna nadhiri uliweka kati yako na Mungu, ni lazima tuilipe. Bwana asifiwe. In fact, if you make a vow to God, be good enough to put it down. Bwana asifiwe. Iandike mahali ambapo hutasahau. Bwana asifiwe. Just ask yourself, kuna nadhiri ambayo niliweka kati yangu mimi na Mungu na nimeitimiza. Bwana asifiwe. It is not too late. Praise God. Our God loves us so much. Our God is a God of a second chance. Bwana asifiwe. He does not condemn us. Bwana asifiwe. Hatuhukumu, lakini anatukumbusha. Bwana asifiwe. Kama kuna nadhiri uliwekea Mungu, like Hannah, praise God. Hannah akawa hana mtoto na alikuwa anaomba na anamwambia Mungu, ukinibariki na mtoto nitafanya nini? Nitamleta, nitamkupa, nitamleta katika nyumba yako. And for sure God blessed her with a son, Samuel. Bwana asifiwe. Nikitazama vile naona Hannah angekuwa na sababu ya kusema surely Mungu, huyu ni mtoto mmoja, nikikupatia nitakuwa natuma nani kwa duka, si ndio? Nitakuwa nikitaka kusaidiwa nitakuwa nafanya nini? Wacha tu nikae na yeye. Bwana asifiwe. But she remembered the vow she made to God. Bwana asifiwe. Akampeleka wapi? Akamtumikia Bwana. Praise God. We have made our vows to God. Tumeambia Mungu wakati tumeokoka, from today I will walk in your ways. Can we walk in those ways? Bwana asifiwe. Wakati tukiokoka tulikuwa na nguvu sana, si ndio? Tulikuwa na moto sana. Kama ungetemptiwa immediately when you are leaving the pulpit kuombewa, ungeshinda, si ndio? Ungeshinda hiyo temptation. But after we walk with God, what happens? That tunaanza kufikiria hapa Mungu Ataelewa, si ndio? That fire that we had, it is what we need to keep burning in our hearts. Bwana asifiwe. Ule moto tulikuwa nao, wacha uendelee kukua katika mioyo yetu. Wacha ile dhabihu tulipatia, ile nadhiri tuliwekea Mungu ikuwe ni kama tu jana. Bwana asifiwe. Tusione ya kwamba imekaa, maybe even God has forgotten, ama nimetembea na huyu Mungu ananielewa. Bwana asifiwe. That is a debt that we owe to God. Bwana asifiwe. Ukasema mimi Mungu unikinifanyia hivi, nitatafuta mtoto maskini na nitamsaidia. Praise God. Have you done that? Bwana asifiwe. Umefanya yale ambayo ulimwahidi Mungu kwamba utafanya. Bwana asifiwe. When we do that, brethren, tutakuwa tumelipa yale tumemwahidi Mungu. Bwana asifiwe. But remember, wakati tunafanya yale yote, we are not paying God for what he has done for us. Bwana asifiwe. Hakuna kitu hata moja tunaweza fanya tukamlipa Mungu. Hakuna jambo lolote tunaweza fanya tukaweza kutoshana na Mungu na yale ambayo ametutendea. Bwana asifiwe. When we realize that, tutakuja kuona ya kwamba our obedience to God, ama kutii kwetu kwake Mungu, we will not be obeying so that we can be blessed. Bwana asifiwe. We will obey God because we are blessed. Bwana asifiwe. Hatutamtii Mungu ili tubarikiwe, lakini tutamtii Mungu kwa sababu tumebarikiwa. Praise God. Because of this cup of salvation that God has given us, I will obey God. Praise the Lord. We will stop doing business with God and we will mean business with God. Bwana asifiwe. Tutaacha kufanya biashara na yeye, lakini tutamaanisha kile tunamfanyia. Bwana asifiwe. Ndiposa mahali huwa inafika na unapata mpendwa anasema, mimi kama nimemtumikia Mungu hivi vyote na ameruhusu nipitie hii shida, kutoka leo sitamtumikia. Bwana asifiwe. Kwa nini? Because you are serving God to be blessed. Bwana asifiwe. Lakini unafaa umtumikie Mungu kwa sababu amekubariki. Bwana asifiwe. Ndiposa hata ukipitia shida utajua yule Mungu alinitoa katika ile shida ya jana, ndiye Mungu atanitoa kutoka hii shida ya leo. Bwana asifiwe. Because of what God has already done for me, I can trust him to take me to the next level. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya yale Mungu alinifanyia jana. Najua kila mtu hapa tukapewa tupeane ushuhuda. Tunajua yale Mungu ametufanyia. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya yale Mungu alinifanyia, sitamserve, sitamtumikia ili anifanyie mengine. Bwana asifiwe. Nitamtumikia kwa sababu nimemfahamu. Nitamtumikia kwa sababu nimemjua na ninajua ya kwamba yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. No matter what I face ahead, I have my cup of salvation. Bwana asifiwe. I will lift up my cup of salvation and call upon this God. Bwana asifiwe. Nitamlilia huyu Mungu. Nitamuitia huyu Mungu. The Lord is mighty. He owns everything in this world, in heaven and on earth. Hatuwezi kumlipa. We cannot repay him for his love towards us. Bwana asifiwe. We can only accept his love and live in his will. Praise God. Hatuwezi tukamlipa. Kile tu tunaweza fanya ni kukubali upendo wake. Bwana asifiwe, na kuishi maisha matakatifu kwa ajili ya huo upendo wake. Bwana asifiwe. So if sometimes God has blessed you mpaka unashangaa nitamfanyia nini Mungu, leo anakujibu, anakuambia uinue wokovu wako. Bwana asifiwe. Inua kikombe cha wokovu wako. Walk in this salvation all the days of your life. And you know what? Ukipata shida, call upon my name and I will answer you. Praise God. If today you are in that valley, wakati uko na hiyo shida, call upon the name of this God. Bwana asifiwe. Muitie huyu Mungu.
Mwenye anatuambia, "Whoever shall call upon my name, I will save him." Bwana asifiwe. Sometimes we get discouraged when we go through tough times. Na tunajiuliza, kwa nini Mungu anaacha mimi niyapitie yale? Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu ananiachilia mimi niyapitie yale? Praise God. It is because he knows what he has done for you. Bwana asifiwe. Anajua ya kwamba amekupatia everything that you need. Bwana asifiwe. You just need to call upon the name of the Lord. Praise God. You just need to call upon the name of the Lord. Kwa hivyo usikae chini ukajiuliza ni kwa nini Mungu ananiachilia nipitie haya. Bwana asifiwe. Think about Job, a man who was faithful to God, ambaye wakati hata watoto wake wanaenda wanakuwa na party, he would give an offering. Bwana asifiwe. Alikuwa anatoa offering ili aweze kutubu yeye na kutubu hata dhambi za watoto wake. Bwana asifiwe. But when he went through a tough time, praise God, was it for God to kill him? No, it was for God to glorify himself through his suffering. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapokichukua kikombe chetu cha wokovu, tujue ya kwamba hata tukapitia through problems, ni Mungu anataka kujiglorify through our lives. Bwana asifiwe. Na Mungu atakosa kukuwa glorified if we do not call upon the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord, brethren. Let us call upon the name of this God and see what he can do for us. Praise God. What shall we render unto him today? Tutamtolea nini Bwana siku ya leo? Bwana asifiwe. Tutachukua kikombe cha wokovu wetu, tutaliitia jina la Mungu na tutalipa nadhiri yetu mbele ya watu wake. Bwana asifiwe. Mbele ya watu wake, without caring what others will think, without caring what others will say. Let us pay our vows unto God. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Have you taken your cup of salvation? Are you working your salvation with fear and trembling? Bwana asifiwe. Are you paying your vows to God? Hili tu ndilo kitu Mungu anataka kutoka kwetu. Bwana asifiwe. And when we do all this, hata tunapomtolea Mungu mali yetu, hata tunapomtolea Mungu huduma yetu, tutakuwa tu tunafanya vile because we love him. Bwana asifiwe. We will not struggle to give to God. We will not struggle to serve God kwa sababu tunampenda, kwa sababu tumeinua kikombe chetu cha wokovu. Bwana asifiwe. Nitauliza tu tusimame. Tusimame. And we just take a minute and ask ourselves those three things. Have I taken the cup of my salvation? Am I calling upon the name of God in my life? Am I trusting in God? Am I relying on God? Am I paying the vows that I made unto God? Bwana asifiwe. Just take a minute, go before the Lord. If you feel like there is anything you would want God to help you to do in those three things, just speak to God. If you feel like there is a vow that maybe you forgot to pay unto God, it is time to renew it and to tell God to help you that you may pay that vow unto him. My Lord and my God, we come before your presence this afternoon, Jehovah. We just want to thank you, Lord, for your goodness. We want to thank you, Lord, for your faithfulness in our lives, O God. Leo umetukumbusha, Mungu wa ajabu, ya kwamba hatuna kitu tunaweza kukutolea, ila tu Mungu tujipeane kwako, ila tu Mungu tupokee kikombe chako cha wokovu ambacho ulitubadilishia, Mungu wa ajabu. Tukakuita Bwana na utaweza kutujibu, na pia Bwana tukaweza kulipa nadhiri zetu kwako, Mungu wa ajabu. Haya yote Mfalme, hatuwezi kufanya bila wewe. Tunaomba utuongoze Bwana.
Tunaomba utusaidie Mungu wa ajabu, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na hakuna aliye kama wewe.